لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wausieni na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kufaulu hapa duniani na akhira kwapatikana kwa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alisema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani tukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Sadaqa Allahu al-azim. Alhamdulillah, tuko kwenye mwezi mtukufu baada ya kwamba tumemaliza mwezi mtukufu, tumemaliza Dhulhijja, tumeingia mwezi wa Muharram. Na la kushangaza ama kusikitisha ni kwamba huyu mwezi wa Muharram ni mwaka mpya wa Kiislamu, na ukamuuliza Muislamu ni mwaka gani huyu, wacha kwamba ni mwezi gani ama ni tarehe ngapi, muulize ni mwaka gani, atakuwa pengine hajui, na si moja wala wawili. Lakini ukauliza watu wote hapa msikitini, ukamwambia mwaka wa miladia ni ngapi, anakwambia 2020. Ukamuuliza mwezi, anakwambia ni August. Ukamwambia tarehe, anakwambia ni tarehe 21 zote. Lakini Muislamu leo mwaka mpya huo unaoingia umeanza, hata hana habari, hata hajui ni mwaka gani. Na sisi alhamdulillah tumepangiwa na Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, tuna tarehe yetu, tuna idi zetu, tuna zote. Lakini utaona tunasherehekea Krismasi, tunasherehekea New Year na mengine, lakini Muislamu pengine hata hajui. Tuna idi zetu, tuna mipangilio yetu, kila kitu. Lakini la kusikitisha ni kwamba Muislamu leo ukamuuliza ni mwezi gani wa Kiislamu, ama sasa ni mwaka mpya, ni mwaka wangapi? Wengi la kusikitisha ni kwamba hatujui, brainwash completely. Lakini alhamdulillah, kukumbushana ni mwaka 1442 baada ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka Makka kwenda Madina. Naam, ayuha alahbabu fillah, na wanazuoni wanatuambia salafuna salih walikuwa wakitukuza makumi matatu: kumi za mwisho za Ramadhani kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuna Lailatul Qadr, kumi za mwanzo za Dhulhijja kwa sababu za Hijja na siku ya Arafa ambayo mtu asamehewa madhambi mwaka uliopita na mwaka ujao kwa rahma za Allah, na ibada ya haji yenyewe, na siku 10 za Muharram, hizi za kwanza, walikuwa salafuna salih wakitukuza siku hizi 10 kwa yale mambo mazito na kwa siku hizi zilivyotukuzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa siku hizi 10 kuna siku ya Ashura, mwenye kufunga asamehewe madhambi ya mwaka mzima. Tutakuja kueleza insha Allah kwa urefu, ayuha alahbabu fillah. Mwaka ulimalizika, mwaka mpya ulianza. Twamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanzo zile neema na khairati na mazuri yote ya mwaka uliopita aendelee kutupa hizo neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khairi hizo zote Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelee kutupa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungulie milango ya khairat, atufungulie makazi, atufungulie mambo yetu yote. Mwaka Million people iliwafikia, ukubali usikubali, takriban 800,000 watu walikufa. Wewe kama Muislamu uliathirika nayo, kufungiwa msikiti takriban Jumaa 20 kuswali, Ramadhani kukosa msikitini, Idi tulikosa msikiti, lazima likuathiri. Insha Allah tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee, atutatulie huyu mwaka uwe ni wenye kheri na baraka. Huyo mwaka umemaliza, kuna mangapi tuliyafanya hayakumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tuombe msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mangapi mazuri tuliowafikiwa na Allah kufanya kwenye kufunga, hata kama majumbani, sala zetu za jamaa, hata kama ni majumbani. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azitakabal kama hizo, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Baada hapo, ayuha alahbabu fillah, mwaka kumalizika, na utaona ni kwamba siku zinavyokwenda haraka, mwaka unaanza unamalizika, ni kama mwezi, mwezi ni kama wiki, wiki ni kama siku, lakini mbio hizo ni kwamba umri wako pia unamalizika. Minqidai al-am juz'un min al-umri yanqadhi, kipande cha umri wako wamalizika. Leo ndio utaona mtu la kushangaza mawili, New Year una celebrate ama birthday una celebrate. Wewe ndugu yangu umekaribia na kaburi yako, wewe umepunguziwa mwaka mzima kwenye umri wako. Hiyo Muislamu afaa ajihisabu, areflect, aangalie ni mangapi mazuri niliyofanya, nimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni mangapi nimeyafanya ambayo hayakumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe imefika siku umezaliwa, ujue kwamba mwaka mmoja kwenye umri wako umepunguzwa. Kama ulikuwa una miaka 10 umebakisha na 9. Kama ulikuwa umebakisha miaka miwili, moja ushakwenda, si wewe une makeki celebration, masha Allah, si ya kucelebrate. Kwa hivyo ayuha alahbabu fillah, ndio shair anasema inna lanafrahu bil ayami naqta'uha, tunafurahi kwamba tumefanya kadhaa, leo ni birthday, leo ni New Year, tunafanya kama furaha na manini na kusherehekea. Lakini anasema wa kullu yawmin madha yudni min al-ajali, kila siku inayopita ndugu yangu ni neema kwamba wewe umeamka. Kuna ndugu yako hakuamka, hakupata taufiki. Kila siku ukiamka, la kwanza sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuiaga dunia usiku. Bismika Allahumma amutu wa ahya, kwa jina lako Bwana mimi nafa. Usiku, kila usiku ukiwafuata sunna waiaga dunia, na kila asubuhi ikiwa fuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam washukuru kwamba umepatiwa tena siku nyingine. Alhamdulillahi alladhi ahyani baada ma amatani, nilikuwa nimekufa, wa ilayhi nushur. Lakini kwake tutarejea, iwe ni kuchelewa, iwe ni sasa, tutarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema wa kullu yawmin madha yudni min al-ajali, lakini la kufanya nini? Wasongea kila siku, wasongea kwenda kaburini kwako, wasongea kusimama mbele za Mola wako, waiaga hii dunia, walekea akhira. Anasema fa'mal linafsika qabla al-mauti mujtahidan, basi fanya bidii ndugu yangu kabla mauti kuja ghafla. Almautu yati baghtatan walqabru sanduqu al-amal, kaburi ni mahali pa amal. Si umewacha milioni ngapi benki, umewacha majumba mangapi, wangapi waliwacha mamilioni yakawa yanagawanywa, wamewacha majumba yamegawanywa, umewacha mke ameolewa na mengine yote. Anasema fa'mal linafsika qabla almauti mujtahidan, fanya bidii ndugu yangu kabla na wewe kutembelewa na mauti. La ajabu, hatujui saa zote wewe ni kujiandaa. Almautu la yantadhiru, wewe mauti ukija haukungoje wewe. Ijtahid anta, wewe uwe wafanya bidii, wantadhiri almaut, wacha mauti uje ukupate wafanya jambo ambalo linamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema fa innama ar-ribhu wal khusranu fil amali, kule kufaulu na kufeli mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo pale unapoingia kwenye kaburi yako umebeba sala, umebeba Qur'ani, umebeba sadaka, umebeba mema yote, hapo Niwe sina, nitafute kwa haramu, iwe ni dhulma, iwe ni mali ya yatima, na mimi bora nina nyumba, na mimi nina gari, na mimi umepata vipi? Kuna suala mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakuja kuulizwa, hayo mali umeyapata vipi? Sasa anasema mali arakum, mbona ndugu zangu, huyu sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno yake mazito, mali arakum, mbona naona tabnuna ma la taskunun, mwajenga majumba mwakusanya. Na zama hizo ndugu zangu, angeona leo hata angeshangaa. Ma la taskunun, majumba ambayo hamtoishi ndani yake. Nyumba ya kupamba ni nyumba ambayo siku utaondoka hapa, hapo ndiyo nyumba ya milele, sio nyumba hapa unaipamba ndugu yangu, humalizi kujenga. Pengine mtu amejenga vila yake, ameimaliza kila sampuli, amekwenda kutembea, huyu yuko kule, kabla hajarudi ndugu yangu, watu wanaambiwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ametangulia mbele ya haki. Nyumba sampuli ya ajabu. Sasa anaambia kwenye neno la pili, watajmauna ma la taakulun, mnakusanya mali ma la taakulun, hamtopata time ya kula. Wewe kama una bilioni 10 kweli wafikiri utazimaliza? Kama unayo haina shida, mwenye kupa ni Allah, lakini usitumie mbinu ama njia za haramu na dhulma na riba ambazo zitamkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, umezaliwa umekuja huna chochote mkononi kwako, na utaondoka huna chochote. Bilioni zako hazitokununulia mto ndani ya kaburi, hazitoweza kukulipia askari akae na wewe kwenye kaburi peke yako. Utakwenda mali utayacha hapa hapa, lakini la kusikitisha, ulipokuja duniani umekuja empty handed, bila kitu, lakini ukiondoka empty handed utakwenda na mzigo ambao utaulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utaulizwa kila kitu imekuwaje. Sasa anasema watajmauna ma la taakulun, anatukumbusha anasema innal ladhina kanu min qablikum, sema ujueni, mjue vizuri kwamba kulikuwa watu mbele yenu. Anasema banau, walijenga pia, walijenga wa amalu ba'idan, walikuwa wanakupa kwamba watakuwa wako muda mrefu, plani mrefu, baada ya miaka 30 mimi nitakuwa hivi. Mtu kwenye picha nimeona mwenyewe kwenye picha, yeye kwa miaka 32, 33, anajiweka hivi asubuhi saa 4. Kuna app zingine waweza kubadilisha kuonyesha mimi nikiwa mzee nitakuwa hivi. Ameweka mimi nikifika 70 sura zangu zitakuwa hivi. Baada al-asri yuwasaliwa salatul janaza. Ndugu yangu hakujua pengine maskini ambakisha masaa matatu manne, na mimi hivyo hivyo sijui Ijumaa ijao naweza kusimama hapa, sijui. Na wewe pia hivyo hivyo ndugu yangu hujui salatul asri pia kwamba utasali ama usali. La kweli ni hivyo. Sasa anasema wa amalu ba'idan, walipanga wakawa wanakupa kusanya mambo ya muda mrefu. Wajamau kathiran, walikusanya mengi waliokuwa mbele yetu. Anakuambia nyinyi mwakusanya, kuna watu waliokuja mbele yenu pia walipanga mipango mirefu, wakakusanya na wakajenga majumba makubwa, lakini akasema fa asbaha amaluhum qubura, yale makusanyo yao, plani zao zote, malakul maut akija kukutembelea hizo za 20 years na kila kitu hazitokufaa chochote. Mabilioni, mimi nina bilioni 10, malakul maut chukua 8 niwache, sitaki. Chukua 9, chukua zote, niongeze lisali moja. Fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, wakati ukija hutozidishiwa hata kidogo. Mwisho anasema fa asbaha masakinuhum qubura, waliokusanya wakafanya yote, mwisho walikutana na ukweli kwamba nyumba yangu mimi, nyumba yako wewe na nyumba ya hao ya kupamba ni kaburi. Hiyo ndio ya kupamba ndugu yangu. Hapo ndipo mahali utakaa muda mrefu kwenye umri wote. Utaangalia peponi ni muda mrefu ambao hauna mwisho, motoni, peponi, kiyama, yaumi miqdaruhu 50,000 sana. Lakini hii dunia miaka 50, 60, 70, nusu yake ulale, nyingine wewe uko hospitali, nyingine uko kazini, mara ghafla na hujui nani atakufikisha 50 Ikiwa ni kwenye serikali ama kwenye kazi zake, anafunga hesabu kujua nimepata hasara, nisimamishe kazi hii, nimefaidika, kuna vitu gani vilonifaidisha, nizilete nyingi zaidi. Ufanye hesabu yako. Mwanadamu afaa afanye hesabu. Sasa anasema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, mujihisabu kabla hamjahesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa ukijihesabu ndugu yangu, ukaona umefanya makosa, waweza kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukaenda na mzigo kaburini na hukutubia, shida ni hapo. Wazinu qabla an tuzanu yawm alqiyama, mujipime, pimeni amali zenu kabla hamjasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupimwa, ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yawmaidhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya, mtaletwa mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna chochote kitafichika, chochote kila ulokuifanya ndugu yangu kitaletwa mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Saidina Ali anasema mtume hapa duniani, al-yawma amalun wala hisab, leo duniani hapa ni amal, beba, hakuna mtu yoyote atakuhesabu, lakini kesho roho ishakuacha, wa ghadan hisabun wala amal, utatamani irjiuni a'malu salihan fima tarakni, wache na mimi nifanye mema. Kalla, hutopawa chansi tena, chansi ni moja ndugu yangu. Alyawma amalun wala hisab wa ghadan hisabun wala amal. Ndio hivyo ayuha alahbabu fillah, kwa hadithi iliyothibiti ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni swala ambazo uzuri tumetangulizwa kupewa hizi swala, ni kama kwenye examination room, lakini kwa njia umepata zile swala ukazirevise. Yafaa upate 100% ulizijua wewe, yafaa ansa zake uwe umefanya revision vizuri, maanake zile swala umezipata tayari, umezijua. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku mtasimama mbele za Allah subhanahu wa ta'ala peke yenu, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Siku kama hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kuna hizi swala nne za wangojea wote, kila mmoja, mimi na wewe, kuna hizi swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tazulu qadama abdin yawm alqiyama, umesimama mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, hizi swala nne uziangalie jawabu zake. Anasema atauliza hata yusala an arba'in, an umrihi fima afna, umri wako ndugu yangu umeumaliza vipi? Umekuja miaka 70, umefanya kitu gani cha kheri cha kukunufaisha wewe na umma na amali zako? An umrihi fima afna, wakati wako wote unaopoteza ndugu yangu utakuja kuulizwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Swala la pili, an jasadihi fima abla, mwili ulikuwa una nguvu, ngazi 70 wazipanda, leo huwezi, mwili ulimalizika, hizo nguvu zimalizika, ulizimaliza vipi? Ikiwa ansa yako ya Allah, ninazimaliza kwa kufanya ibada, kufanya mambo ya kukuridhisha wewe, hanian laka ya akhi, nimeswali sunna, nikafunga sunna, nikafanya haya, jawabu zako zikapatikana hivyo, hanian laka. Lakini ikiwa ni wewe dawa za kulevya, nimefanya miraa, muda wangu usiku nimefanya hivi na hivi, mwili mpaka umemalizika, hasara ni kwako hapa dunia na akhira, ndugu yangu. Swala la tatu, an ilmihi madha amila fi, elimu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikukurimu nayo uliitumia vipi? Ya mwisho, swala ya mwisho ambayo hatari zaidi ya tupata sote, an malihi, mali yako. Swali mbili, mali min aina iktasabta, umeyapata wapi wewe? Umeyatoa wapi haya mali? Umekuja hapa, kila kitu kiko mbele yako, kila kitu. Fa amma man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, na kama kuna shari yote yako hapo mbele zako. An malihi min aina iktasabtahu, ya Allah nilikuwa na duka yangu, ya Allah nilikuwa situmii riba, ya Allah ni ukweli, ya Allah nilikuwa sitaki dhulma, ya Allah mimi nilikuwa nikitoa sadaka ikifika.
Hasara ndugu yangu ni kwa hapa duniani na akhira. Min aina iktasabtahu, madamu kuna swala kama hii ndugu yangu, ujiandae mapema. Kama ni dhulma, kama ni mambo ambayo hayaridhishi Allah subhanahu wa ta'ala, tubia, badilisha kabla mauti haujakuja kukutembelea. Min aina iktasabtahu wa fima anfaqtahu, umeyatumia vipi? Mali kupewa ni neema ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, tumekupa ni mtihani, umeyatumia sampuli gani? Umeyatumia kwa njia ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala? Ikiwa umefanya ubakhili, ikiwa zaka hukutoa, utaulizwa umeyatumia vipi mali. La mwisho insha Allah ta'ala, ayuha alahbabu fillah, kwenye hisabu ambazo twafaa kujihisabu kwa mwaka uliokwenda na huyu mwaka mpya, kwenye hisabu ayuha alahbabu fillah, ambazo maswala yafaa tujiulize mwaka huyu mzima, swala 1800 za jamaa zatakana kwako, sala za faradhi 5 times 360, sala 1800 ngapi uliziswali kwa jamaa? Jiulize wewe mwenyewe ndugu yangu, ngapi salatul fajr ulikuwa hujali kuamka na umepata ghadhab za Allah subhanahu wa ta'ala? Ngapi hukuenda kwenye salatul jamaa, kwenye shida tuliopata na janga kama hili, takriban sala 600 kwa udhur tumezikosa, msikiti amefungwa, lakini msikiti ni wazi. Na sala hizi 1800 ndugu yangu, na huyu mwaka ujao ufanye nia insha Allah, mimi sijui yaweza kuwa ni umri wangu, mwisho wa umri wangu, hizi swala zangu nitazihifadhi. Mtu alikuwa ni kiwete, hawezi kutembea, anasema kutoka miaka 15 mpaka niko 65 sijakosa swala moja ya jamaa. Sisi wenye miguu na magari na kila kitu tutasema nini kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Mtu mwingine anaonekana salatul fajr amesimama mlangoni yualia, watu wakitoka kumuuliza, alisema miaka 30 mimi sijakosa salatul fajr hata moja. Leo utasema nini kwa Allah? Nimeikosa na ni mvua. Mimi na wewe tutasema nini ndugu zangu? Lazima swala kama hizi kujiuliza, ayuha alahbabu fillah. Jumaa 50 zilizopita mwaka uliopita, wacha kwenye dharura, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mwenye kuja mapema anakuwa ni kama ametoa sadaka ya ngamia, mwenye kuchelewa kidogo ng'ombe, mwenye kuchelewa kidogo kondoo ama mbuzi, mwenye kuchelewa zaidi kuku, mwenye kuchelewa yai. Wewe angalia kwenye hisabu zako umepata ngamia ngapi? Mpaka wengine tunangojea imamu ameanza kuswalisha, mwingine amisi mpaka ile raka ya kwanza, mwingine aipate mpaka kwenye tahiyat, na swala ya Ijumaa ilimwacha. Ujiulize ndugu yangu, hapa tuko ni mahali pa kutuma, ni mahali pa dunia mazra'ul akhirah. Hapa ni mahali, si mahali utaona siku zaenda haraka. Mamako ulikuwa nayo aliaga dunia, mke wako aliaga dunia, na wengine na wewe. Hapa promise ya Mwenyezi Mungu ni kwamba kullu man alaiha fan, kila mmoja ataondoka. Hapa ni mahali pa kuchota haraka haraka. Lingine, ayuha alahbabu fillah, siku 360 zilizopita ulizitumia kiasi gani kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala? Ngapi ulitumia kwenye kutumia kwenye mipira, kwenye mambo ambayo hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa mwaka ujao, intentions, innama al-a'malu binniyat, wapata thawabu kabla hujafanya amal. Mtume sallallahu alaihi wasallam, fanya nia, insha Allah sala zangu nitasali kwa jamaa. Lingine, ayuha alahbabu fillah, mwaka kamili uliotupita, Qur'ani kiasi gani ulisoma? Qur'ani kiasi gani unaielewa? Lazima kuna watu, ndugu yangu, nilikutana na mzee mmoja kila siku haregei nyumbani kwake mpaka amalize Qur'ani mzima. Qur'ani mzima, mwisho wa mwaka akifunga 360 Qur'ani. Na wewe na mimi tulimaliza mara ngapi ndugu yangu? Hapa ni dunia, ni mahali pa kutuma. Lazima kwenye mambo ya akhera tuangalie wale wako juu, kwenye mambo ya dunia tuangalie wale wako chini. Tutamshukuru Allah. Ukijiona wewe watembea na miguu, mwangalie yule hawezi kutembea. Ukijiona wewe una baskili, mwangalie yule atembea na miguu. Ukiona gari yako ina matata, mwangalie yule mwenye kutembea na baskili. Utamshukuru Allah. Lakini kwenye mambo ya akhira usimwangalie, mimi at least nasali sala mbili msikitini, Si hivyo, lazima tuangalie ayuha alahbabu fillah. Nyingine sunna ngapi kila siku? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kusali rakaa 12 hizi sunna za qablia na baadia, bana Allahu lahu baitan fil janna. Mwenye kufunga Jumatatu na Alhamisi kuna fadhila zake, ayyamul bid kuna fadhila zake, na zingine zote. Ayuha alahbabu fillah, ujiulize, mimi kwenye kitabu changu mwaka mzima kikiangaliwa kwenye hizi sunna ambazo ni mtu kujipendekeza kwa Allah, anapendwa na Allah, mimi nimefanya kiasi gani? Na kama hukufanya, fanya intention hii insha Allah kurakibisha. Lingine, ayuha alahbabu fillah, madha satuqaddimu fil aam aljadid, mwaka mpya utafanya mambo gani ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala? Khairati sampuli zote, akhlaqi yako na mambo yako yote, namna ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha alahbabu fillah, kumalizia, asiyokosa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Masumin ni mitume ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sisi tunaweza kukosea anytime, saa zote. Kullu ibn adama khata wa khairul khata'ina at-tawwabun. Twakosea, turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tusikitike kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tumlilie Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tumefanya taksir, tumefanya mambo hayakumridhisha Mola subhanahu wa ta'ala, tumlilie Allah subhanahu wa ta'ala, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ndio atutatulie hizi shida za dunia, atuondolee haya majanga na kurab insha Allah. Twamalizia hapa ayuha alahbabu fillah, tunamuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atutatulie shida za dunia na akhira. Lili janga liliyoko msikitini, msikiti ukijaa watu safu na kila kitu kuona hivi, insha Allah Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ajilan ghaira ajilin atutatulie mwenye shida. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atutatulie. Kuna wengi ndugu zangu walipoteza makazi yao, walipoteza maisha yao, na wengine Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujazie furaha kwenye majumba yetu, atuondolee matatizo na maradhi ya Allah.